Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkuu wa majeshi Tanzania awasamehe waliofukuzwa kazi JKT na kurudishwa jeshini. Mkuu wa majeshi ya ulinzi General Venance Mabeyo ametoa msamaha kwa vijana 853 kati ya 854, mmoja alifariki dunia, waliofukuzwa jeshi la kujenga taifa JKT Aprili mwaka 2021 kwa kosa la kinidhamu na kuagizwa warejeshwe katika kambi ya jeshi. Imeelezwa vijana hao walitakiwa kupokelewa Machi 12 mwaka 2022 katika kambi ya 841 JKT iliyoko Mafinga, Iringa, ambao hawakuhusika na msamaha huo walitakiwa kujitokeza kwani orodha imekwisha andaliwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mkuu wa majeshi ya ulinzi General Venance Mabeyo ametoa msamaha kwa vijana 853 kati ya 854, mmoja alifariki dunia, waliofukuzwa jeshi la kujenga taifa JKT Aprili mwaka 2021 kwa makosa ya kinidhamu na kuagizwa warejeshwe kampini tayari kuanza mafunzo. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na mazungumzo na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesisitiza kuwa kuna umuhimu wa kushirikiana ili kujenga Tanzania kwa kuaminiana na kuheshimiana kwa misingi ya haki. Aidha, taarifa imesema kuwa Mheshimiwa Freeman Mbowe amewashukuru na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha kwake kujali, huku akikubali kuwa msingi mkubwa wa kujenga taifa la Tanzania ni kusimamia haki. Vile vile ameendelea kusema wamekubaliana kufanya ziara na siasa za kistaarabu na kiungwana, na kuwa yuko tayari kushirikiana na serikali ya CCM katika kuleta maendeleo ili nao pia waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Na taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, mamlaka ya afya nchini Afrika ya Kusini imesema takriban dozi milioni 1 za chanjo Pfizer na za COVID-19 ziko hatarini kuharibiwa ifikapo mwishoni wa Machi mwaka 2022 kutokana na watu kutojitokeza kwenda kupata chanjo ya COVID-19. Afrika Kusini imerekodi idadi kubwa maambukizi ya vifo vya corona katika bara la Afrika. Hata hivyo, utoaji chanjo umepungua huku nchi ikiwa na akiba ya kutosha ya dozi za milioni 5 za COVID-19. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Nchi hiyo imesema takriban dozi bilioni 1 za chanjo ya Pfizer za COVID-19 ziko katika hatari ya kuharibika ifikapo Machi mwaka 2022 kutokana na watu kutojitokeza haraka kwenda kupata chanjo ya COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Urusi, baada ya bunge kupitisha sheria inayoruhusu mamlaka kuwafunga hadi miaka 15 watu wanaoshtakiwa kwa kusambaza makusudi taarifa feki, mashirika mbalimbali yametangaza kusitisha kuripoti Urusi na vita dhidi ya Ukraine. BBC, CNN, Bloomberg, shirika la habari la Canada CBC pamoja na Radio Canada zimesema zitaacha kurusha matangazo kwa muda ili kulinda wanahabari kutokana na sheria iliyowekwa nchini Urusi. Aidha, mamlaka ya mawasiliano nchini Russia imesema inapiga marufuku Facebook ikijibu kile kilichosemwa kuwa ni unywaji na unyimaji wa upatikanaji wa vyombo vya habari vya Urusi kwenye mtandao ya kijamii. Taarifa kutoka nchini Urusi, baada ya bunge kupitisha sheria inayoruhusu mamlaka kuwafungia hadi miaka 15 watu wanaoshtakiwa kwa kusambaza makusudi taarifa feki, mashirika mbalimbali yametangaza kusitisha kuripoti habari za vita ya Urusi. Na taarifa kutoka huko nchini Ukraine, ubalozi wa Tanzania uliopo Sweden kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania wa Moscow Urusi umekubaliana kuwaondoa wanafunzi wa Kitanzania waliopo chuo cha Sami kupitia mpaka wa Urusi. Zoezi la kuwaondoa wanafunzi hao nchini Ukraine mpaka kwenye mpaka wa Urusi linaratibiwa na serikali ya Urusi, watapokelewa na ubalozi wa Tanzania na taratibu ya kuwarejesha nyumbani bado zinaendelea. Taarifa kutoka nchini Ukraine, ubalozi wa Tanzania uliopo Sweden kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania wa Moscow Urusi umekubaliana kuwaondoa wanafunzi wa Kitanzania waliopo chuo cha Sami kupitia mpaka wa Urusi. Na taarifa kubaki hapo hapo Urusi, bunge limepitisha sheria inayoruhusu mamlaka kuwafunga hadi miaka 15 watu wanaoshtakiwa kwa kusambaza makusudi taarifa zisizo za kweli kuhusu jeshi la nchi ya Urusi. Sheria hiyo pia inafanya wito wa vikwazo dhidi ya Urusi kuwa kosa la jinai. Aidha, Umoja wa Mataifa UN umesema uvamizi wa Urusi nchini Ukraine unaweza kusababisha wimbi la wakimbizi wapatao milioni 10 wanaokimbia Nchi hiyo ya Ukraine. Taarifa kutoka nchini Urusi, bunge limepitisha sheria inayoruhusu mamlaka kuwafunga hadi miaka 15 watu wanaoshtakiwa kwa kusambaza makusudi taarifa zisizo za ukweli kuhusu jeshi la Urusi. Hiyo sheria pia inafanya wito wa vikwazo dhidi ya Urusi kuwa kosa la jinai. Na taarifa kutoka huko nchini Msumbiji, rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amemteua Adriano Alfonso Malaira kuwa waziri mkuu mpya wa taifa hilo, ikiwa ni muda mfupi baada ya kumfukuza kazi aliyekuwa akishika nafasi hiyo Carlos Agostinho Rosario. Maamuzi ya uteuzi yameenda pamoja na uteuzi mpya mawaziri kadhaa, akiwemo waziri wa fedha ambaye alifukuzwa kazi pamoja na wengine watano Machi mwaka 2022. Ernesto Max Torreira ameteuliwa kuwa waziri wa fedha za uchumi. Carlos Zakaria ameteuliwa kuwa waziri wa nishati na madini. Wengine walioteuliwa ni nafasi ya naibu waziri wa fedha na uchumi pamoja na waziri wa biashara. Taarifa kutoka nchini Msumbiji, Rais Filipe Nyusi amemteua Adriano Alfonso Malaira kuwa waziri wa mkuu wa nchi ya taifa la Msumbiji, hiyo ikiwa ni muda mfupi baada ya kumfukuza kazi aliyekuwa akishika nafasi hiyo Carlos Agostinho dos Santos Rosario. Na taarifa kutoka nchini Ukraini, wanajeshi wa Urusi wameukamata mji muhimu wa bandari ya Ukraini na kuzingira mwingine kama sehemu ya juhudi za kutenganisha nchi hiyo na pwani ya mashariki. Jeshi la Urusi limesema limechukua udhibiti wa Kherson na maafisa wa Ukraini katika eneo hilo wamethibitisha kuwa wanajeshi wamekuwa na udhibiti wa makao makuu ya serikali ya mitaa katika mji huo wa bandari ya Bahari Nyeusi wenye makazi 280,000. Kherson sasa ndio mji wa kwanza mkubwa kuanguka tangu kuanza uvamizi wa Urusi wiki moja iliyopita. Wakati huo huo, umeme na mawasiliano ya simu vimekatwa na makazi na maduka yanakabiliwa na uhaba wa chakula na maji. Ni taarifa kutoka nchini Ukraine. Wanajeshi wa Urusi wameukamata mji mkuu wa bahari wa Ukraine kuzingira mwingine kama sehemu ya juhudi za kutenganisha nchi hiyo na pwani ya Afrika. Na taarifa kutoka Albert Guardado mwenye umri wa miaka 52 ametangazwa kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo kwa kipindi cha mpito. Uteuzi wake unakuja siku chache baada ya jeshi la nchi hiyo Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo kuzidiwa na kuongoza kwa miaka mitatu mingine. Guardado ambaye ni raia wa kawaida ana kazi ya kuunda serikali mpya ambayo jukumu lake kubwa litakuwa kudhibiti ghasia ambazo zimegharimu maisha ya maelfu na kupelekea raia wengine takriban milioni 1.5 kukimbia makazi yake. Taarifa kutoka Burkina Faso, Aglado mwenye umri wa miaka 52 ametangazwa kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo kwa kipindi cha mpito. Uteuzi wake unakuja siku chache baada ya jeshi nchini hiyo Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo kuidhiniwa kuongoza kwa miaka mingine mitatu. Na katika michezo na burudani, klabu ya Simba Sports Club imefanikiwa kumfunga Biashara goli 3-0. Simba Sports Club goli la tatu likiwekwa na Clatous Chota Chama, mchezaji anayetokea katika klabu ya Zambia, huku aliyetokea katika klabu ya ASEC Mobudi na kujiunga moja kwa moja na Simba Sports Club, na sasa alikuwa ameuzwa katika timu ya Berkane iliyoko huko nchini Morocco, na tayari Chota Chama amerudi katika klabu ya Simba Sports Club na amerusha gwanda zake hapo, na jana aliweza kufanya vitu vikubwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.